Na afisa anayesimamia kituo cha polisi cha Ruai amekamatwa kwa kutaka kupewa hongo kutoka kwa watu waliokuwa wakijivinjari kwenye eneo moja la burudani mjini Thika kwa madai ya kulewa chakari na kutofuata sheria. Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi imesema Inspecta Duncan Otieng aliwatia-nguvuni watu hao siku ya Ijumaa huku akitishia kuwazuilia kituoni humo wikendi nzima wakisubiri kufikishwa mahakamani mnamo Jumatatu endapo hawangetoa hongo ya shilingi 5,000 kila mmoja ili kuachiliwa huru.
Maafisa wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC Jumamosi jioni walimtia nguvuni afisa mkuu msimamizi wa kituo cha polisi cha Ruai Duncan Otieng kwa madai ya kuitisha hongo kutoka kwa watu waliowakamata, baadhi yao bila makosa. Maafisa wa tume hiyo wamesema Otieng mnamo siku ya Ijumaa aliwakamata watu kadhaa katika klabu cha Fun City mtaani Utawala kwa madai ya kuwa walevi na kuvuruga amani.
Kama hii kisa cha Ruai, hiki ni kisa ambacho yule ambaye alikuwa anaitisha hongo ni mkubwa wa polisi wa cheo cha OCS, ambayo hii ni aibu sana.
Watu hawa walizuiwa Ijumaa usiku katika kituo cha polisi cha Ruai hadi siku iliyofuatia ya Jumamosi, ambapo afisa huyo aliwaagiza kulipa shilingi 5,000 kila mmoja. La sivyo wazuiwe hadi siku ya Jumatatu na kufikishwa mahakamani na kushtakiwa kwa kuwa walevi na kuvuruga amani. Mbarak alisema wamepokea malalamiko sawia kutoka kwa watu kadhaa na kuwahimiza wanaojipata katika hali kama hiyo kuripoti kwa polisi mara moja ili kusaidia kukomesha ufisadi katika huduma ya polisi.
Wananchi wakiona shida kama hizi waje kwa tume, na tume itapanga namna ya kuwashika hawa watu.
Dorin Arange, Darubini Wikendi.